Nawashukuru sana. Nianze na swali la ndugu yangu Bakari kuhusiana na matukio ambayo yanachafua taswira mkoa wetu. Kwanza nikiri kwamba waliofanya kitendo kwa ndugu yetu Ali Kibao, kitendo kile kilikuwa ni cha kihalifu sana. Hakuna mtu ambaye ataungana na wahalifu katika jambo hili. Sikutaka kulisema hili kwa undani kwa sababu ni moja ya matukio yaliyoleta public attention na moja ya matukio ambayo vyombo vyetu vya dola viko very serious katika kuhakikisha wanapata ule mnyororo wote wa watu ambao walifanya tukio hilo. Na nyie mtakumbuka tukio lile, inasemekana ndugu yetu alitolewa kwenye basi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, very likely kwamba hata waliokuwepo kwenye basi, dereva wa basi, kondakta wa basi, kamera za kwenye basi, inawezekana pia zikawa zimetumika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwa ni kielelezo cha ushahidi ili baadaye kuja kuthibitisha waliofanya tukio hili. Na kwa sababu ya ukubwa na uzito wake, umakini mkubwa ulihitajika ili kama ni mtandao mkubwa ndani au nje ya taifa letu au ndani au nje ya mkoa wetu, basi waliofanya hivyo waweze kuchukuliwa hatua za kina. Naamini jeshi la polisi ambalo ndilo lina wajibu wa kutoa taarifa nyeti katika hili, watakapokuwa wamekamilisha taratibu zote za kiuchunguzi pamoja na kuwabaini wote waliofanya hivyo, litatoa taarifa. Watu wengi wanapokuta labda kuna kuchelewa kutoa taarifa hizi, wanaweza kudhani kwamba labda kuna mikakati ya kuficha taarifa. Mimi niwape experience. Kuna matukio ya kadhaa yalitokea hapa ya bwana mmoja aliyejaribu kupora karibu ya zaidi ya dola 200,000 na akatumia bunduki. Lakini yule bwana tulikuja kumnasa baada ya miezi 4 kwa sababu alicross taifa akatoka kwenye kwenda taifa jingine, lakini bado jeshi letu kwa ueledi wake mpana likafanikiwa kuwanasa watu wale. Sasa jambo hili la kiuchunguzi, yapo ambayo huwa ni mepesi kuweza kupata taarifa kwa haraka, lakini yapo ambayo huhitaji pia intelijensia kubwa, huhitaji fedha, huhitaji vifaa ili tuweze kuwafikia vizuri katika mnyororo huo kwa pamoja. Kwa hiyo niombe waandishi wa habari pamoja na Watanzania tuendelee kuwa na subira wakati vyombo vyetu vya dola vikikamilisha masuala ya kiuchunguzi.
Kwa kifupi, tuna mashaka kwamba haki itatendeka. Hilo sisi kama watoto wa Mzee Kibao tukikaa tukiongea kila siku, na hizi ni hisia, pengine tukawa tumekosea, sio? Na tungependa kama tumekosea basi tuwe proven hivyo kwamba no, hisia zenu hazikuwa sawa. Lakini tangu tukio litokee mpaka sasa hisia zetu ni kwamba hili ni jambo ambalo litakwenda tu lipotelee kimya kimya, kama mifano mingine ambayo Bwana Fulgence aliongelea hapo awali ambayo yametokea hadharani na mpaka leo majibu hatujayapata. Kuna vijana mpaka leo wamepotea, hawajulikani wako wapi. Siwezi hata kupata picha jinsi gani familia za hawa waathirika zinavyoweza kujisikia. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, sidhani, hatuhisi kwamba tutaendelea kupigania, na ndio maana nipo hapa ili kutoa sauti kwa Mzee Kibao ambaye hayupo sasa, hawezi kujiongelea mwenyewe. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuongelea, lakini hatuna imani. Swali la pili la swala la usalama, kadri siku zinavyosogea, unaanza kupata mazoea tu kwamba uko salama, lakini kuna mambo yanatokea yanakufikirisha. Umeona, siwezi kuongelea mengi zaidi, labda huko mbele kadri siku zinavyokwenda tutayaongelea kwa wazi zaidi, lakini imefikia hatua kwamba hata mtu anapokupigia simu kwa mfano, na ndio hili ambalo Fuges aliliongelea, ukosefu wa imani na vyombo vya sheria na usalama, vyombo vya usalama hususan. Mtu anakupigia simu au anataka kuja nyumbani kuongea na familia, swali la kwanza tunalojiuliza, je, hawa ni watu wa kweli? Ni watu wa sheria? Ni wahusika? Hatujui. Wana nia njema, wana nia mbaya, hata hujui uanze wapi jinsi kuthibitisha kwamba hawa ni watu wa kweli. Inabidi muombe vitambulisho kabla hawajakuja. Yani kuna ile hali ya wasiwasi mzito ndani ya familia, na hiyo nadhani inatokana na sisi wenyewe na Watanzania kwa ujumla kupoteza imani, na hili niliongelea pia katika ujumbe ambao tuliupeleka kwa serikali na kwa rais, hopefully alikuwa amepata, lakini kuna ukosefu mkubwa sana wa imani, na unaweza usiione hiyo hali kama hujafikwa na mambo kama haya, lakini yanapokutokea, yanapokufika, kwa mfano tarehe 6 ile Septemba tulipoambiwa kwamba mzee Kibao amechukuliwa kwenye basi, kutokana na ukosefu wetu wa elimu ya haki zetu hatukujua tuanzie wapi, na ndio maana napata faraja ninaposikia katika mjadala kama hii tunaongelea, tunafundishana kuhusu haki zetu. Na baada ya tukio kutokea, tulijaribu kutafuta ushauri wa kisheria, na hili pia nililiongelea, kwa hiyo sitaliongelea kwa kina zaidi, lakini tulitafuta ushauri kwamba basi tutafute mawakili wajaribu kutushauri tufuate taratibu gani. Kuna hofu kubwa sana imetanda, hofu kubwa. Alafu kuna hali fulani kama ya watu kukata tamaa kwamba ndio ishatokea, tutafanyaje tena, hatuna jinsi. Na katika mambo ambayo yananihuzunisha sana ni hilo la kwamba sisi kama Watanzania, hata sisi ambao tumefikwa, tuna ile hali ya kwamba tunakata tamaa, na sijui tunaifix vipi hiyo, kama kuna hata namna ya kuifix, lakini nadhani sehemu ya elimu ni sehemu ya kwanza ili sisi wote tujifunze haki zetu na tujue sheria za nchi na haki zetu kama Watanzania. Kwa hiyo niongelee swala la mwisho labda katika swala la kuleta kipengele cha kuleta mwamko kwa wengine, ni kwamba mimi pia nilikuwa mmoja kati ya wale ambao ulikuwa unaona haya mambo mtandaoni yanatokea na unahisi haya ni mambo yanayotokea wengine, pamoja na kwamba tunafahamu mzee wetu alikuwa mtu wa biashara na mtu wa siasa miaka chungu mzima, lakini huwezi kudhani hata siku moja kwamba jambo kama hili linaweza likakutokea, na hakuna kitu duniani ambacho kinaweza kukuandaa au kumwandaa yoyote kutokana na matukio kama haya. Na nasema hivyo kusema kwamba sikuona umuhimu wa kujishirikisha katika harakati za kujenga au kupigania haki za wengine wasio na haki, waliokosewa haki zao kwa mfano, au hata kuwapazia tu watu sauti. Umeona, wewe mtu si unaona bwana, una maisha yako, kila kitu kinaendelea. Hayo ndiyo yametokea, inasikitisha, ni ya wengine. Umeona, nilikuwa mmoja katika hao. Nasema hivyo ili kufungua nyoyo za Watanzania. Na najua sisi ni watu ambao tuna huruma na imani, ila nadhani kinachotuathiri sana ni ile hali ya kukata tamaa. Na siongelei hivyo kusema tu kwa sababu najua hata sisi wenyewe yani inakwenda mpaka unafikia hatua unajiuliza hivi sasa Tunaendelea kupigania, tunapigania nini? Na sidhani kama hiyo ni hali nzuri kwa kweli, na inaweza kutufikisha popote pazuri kama Watanzania. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba kifo cha mzee wetu tutaendelea kupigania kuhakikisha kwanza kwamba haki inapatikana, hata kama itachukua muda, na vile vile tumepewa ushauri kwa mfano kujiunga na wengine ambao wamefikwa na matukio kama haya ili kuendelea kudai haki na vile vile kusaidia kupaza sauti ili sheria ziboreshwe au zibadilishwe ili kulinda wengine yasiwafike kama haya yaliyotufika sisi. Na nyoyo zetu pia zinakwenda kwa wale vijana ambao mpaka sasa hawajulikani wako wapi na familia zao. Kwa hiyo kwa sasa ni hayo, na kama kuna maswali yoyote. Uliuliza swali moja, labda nimalizie na hili kwamba je, kulikuwa na lolote tangu tutoe wito kwa serikali na rais?
Naam.
Siwezi kuongelea mengi kwa sababu ni uchunguzi unaoendelea, isije ikawa kwamba zikatumika sababu hizi kusema kwamba tumeharibu uchunguzi. Lakini baada ya wito ule kuna mazungumzo ambayo yalifanyika kuonyesha ishara kwamba kuna movement kidogo katika uchunguzi. Lakini pamoja na hilo, nirudie hili swala la imani kwa kweli, kwa sababu sidhani kama sisi hatuna, yani ni matumaini yetu kwamba tutakuwa tumekosea, lakini imani kwamba hili swala litapata ufumbuzi, imani yetu kwa hilo ni ndogo sana. Nimalizie hapo kwa sasa.